Nasi muda huu na masaa haya, nipende kutumia fursa hii ya pekee kukaribisha sana na Mungu akubariki. Leo tena nipo na mwenyekiti wa ASA Charity Technical Secondary School, niko naye hapa leo. Tunaenda kujadili mada moja tu ambayo inahusu ubatizo sahihi.
Amen.
Lakini kabla tujaendelea na mada hii, nipende kukaribisha kwa namna ya pekee, ikiwa ndio mara ya kwanza kuungana nasi muda huu na masaa haya, nipende tu kukualika kwenye upande wa kulia mwa simu yako kwenye kichwa cha somo ambacho nikiona hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha itakuletea alama ya kengele, ambayo hiyo alama ya kengele pia utaibonyeza. Ukishaibonyeza, chini yake utakuta wamekuletea neno all ambayo itakuwa limeambatana tena na alama ya kengele. Utaibonyeza hilo neno all, alafu kisha libonyeza hilo neno all, chini yake watakuletea maelezo yanayosema you will get all notifications, ikiwa inamaanisha kwamba kila taarifa ambazo tutakuwa tukiziingiza kupitia Hope Alarm TV utakuwa unazipata kwa urahisi. Video mpya ambayo nitakuwa nikiiweka, somo jipya ambayo nitakuwa nikiiweka na taarifa mbalimbali mpya ambayo nitakuwa nikiingiza, utakuwa unaipata kiurahisi. Hivyo sasa nikualike usubscribe muda na masaa haya kabla tujaendelea na somo hili. Bila shaka uko unafanya hivyo, basi Mungu akubariki unapofanya hivyo. Ninaamini unafanya hivyo na unafanya hivyo. Na ikiwa utabarikiwa na somo hili ambalo tutaenda kujifunza siku ya leo, usikubali kubarikiwa peke yako. Share na mwenzako kupitia WhatsApp, share na mwenzako kupitia Instagram, share na mwenzako ili ya kwamba uweze kuungana nasi usiku huu na muda huu kushiriki ni baraka ya neno la Bwana usiku huu.
Amen.
Lakini pia endapo utatujulia umebarikiwa na somo hili, utaenda sehemu ya kukomenti, utakomenti na sisi tutaona komenti yako na tutajua kwamba tuko pamoja.
Amen.
Nami kazi yangu itaingia ili niweze kureply komenti yako.
Amen.
Nitakujali ili tuone tuko pamoja.
Amen.
Muda na masaa haya tunayo mada kama nilivyokwisha kutangulia.
Mm.
Mada inahusu ubatizo. Je, ubatizo upi ni sahihi?
Mm.
Katika mjadala huu leo kujadili na mwenzangu hapa Bright, mwenyekiti wa ASA Technical Secondary School.
Mm. Mm.
Kupitia mjadala huu tunapojifunza ni ubatizo gani sahihi. Lakini kabla tujaendelea, nipende kukualika hapo ulipo ndugu mtazamaji unaotufuatia muda na masaa haya, tuweze kufumba macho tuombe, alafu ndio tuendelee na somo letu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema mtakatifu, asante Bwana masaa haya umetukutanisha tena na mtazamaji wetu anayetutazama hapo akiwa amekaa mahali fulani anatutazama. Tunakuomba Baba, tunapoenda kujifunza somo hili ukatufundishe na Roho Mtakatifu akusaidie kulielewa. Asante Mungu, tutakwenda kufanya hivyo, tumeomba na kuamini na kutumaini katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Katika ulimwengu wa kidini, Chia Bright, katika ulimwengu wa kidini zipo batizo nyingi sana.
Mm. Naam, Mtumishi Dobson. Naam, ni kweli.
Mimi nitazitaja kwa uchache.
Ndio.
Nitazitaja kwa uchache.
Ndio. Mm.
Kuna ubatizo wa kunyunyiziwa maji, kuna ubatizo wa kuchapana bakora, kuna ubatizo wa kupita ndani ya bendera, kuna ubatizo wa kuruka moto, kuna ubatizo wa kuoshana.
Ndio. Mm. Ndio, viboko. Mm. Moto. Ndio.
Ubatizo wa kuoshana ukoje? Ubatizo wa kuoshana ni ubatizo ambao unakuta waumini umepanga mstari ambao wataka kubatizwa, halafu mchungaji amekaa kwenye beseni kubwa la maji.
Mm. Ndio. Mm.
Manake muumini akitaka kubatizwa tu anaenda kwa mchungaji, anavua nguo zote, anawekwa ndani ya beseni, anaanza kuoshwa.
Maji. Mm.
Huo pia nao ni aina ya ubatizo.
Ni aina ya ubatizo.
Lakini siku ya leo katika mjadala huu, mpenzi mtazamaji wa Hope Alarm TV, tunaenda kuangalia, je, batizo hizo tukizipima kwenye Biblia ni ubatizo upi utakuwa sahihi kwa mujibu wa Biblia?
Naam. Amen.
Ubatizo upi utakuwa ni sahihi kwa mujibu wa Biblia?
Amen.
Tutakuangalia.
Lakini kuna ubatizo mwingine ambao ni sijautaja, wenyewe unaitwa ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji.
Mm.
Ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji. Sasa tunapoangalia katika hizo batizo zote ambazo tumezitaja pamoja na Chia Bright hapo, tunaweza kujadili tuone, je, hizo batizo ambazo tumezitaja ni ubatizo upi ulio sahihi?
Mm. Mm.
Na kitabu kitakatifu ambacho tunapokitumia ni Biblia Takatifu. Biblia Takatifu ndio ambayo tunaenda kutumia muda huu na masaa haya ili tuweze kujua, je, ubatizo upi ni sahihi kwa mujibu wa Biblia.
Mm.
Kwanza kabisa, kabla tujaendelea, hebu tuangalie katika maandiko matakatifu. Chia Bright, hebu tufunulie kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8 na ule mstari wa 32.
Naam. Mm. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 kuanzia fungu la
32.
32. Tena mtaifahamu kweli,
Anasema kwamba tena mtaifahamu kweli,
nayo kweli itatuweka.
Tuweka huru. Hebu nenda sura 17 mstari wa 17.
Kitabu cha Injili ya Yohana 17 na fungu la 17 inakuwa linasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kwamba Biblia sasa kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini?
Kweli.
Ndio kweli. Kumbe neno la Mungu ni kweli, na tunatakaswa na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio kweli na ndio linalotutakasa.
Ni kweli. Mm.
Sasa tunapoangalia hii kweli sasa, hii kweli hii Biblia, neno la Mungu hii kweli, ili tuweze kuona, je, neno hili la kweli ambalo linatakasa lina tukichukua neno la Mungu kile tukichukua hizo batizo ambazo nimekutajia ndio na masaa haya, je, ni ubatizo ambao ni wa namna gani ambao ni wa kweli kwa mujibu wa hili neno la kweli?
Mm. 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 Amen.
Unaona, kwanza kabisa tunapoendelea na somo hili cha Bright,
Amen. Mm.
sisi ni Wakristo, si ndivyo? Sisi ni Wakristo.
Mm.
Kwa sababu sisi ni Wakristo, yupo ambaye tunamfuata sisi kama Wakristo.
Mm. Kristo. Mm.
Ambaye huwa tunamfuata sisi kama Wakristo nani?
Bila shaka Mwenyezi Dawson, huyo ni Yesu Kristo mwenyewe.
Yesu Kristo mwenyewe ndiye huwa tunamfuata.
Fuata ndio.
Aha. Hebu tumuone huyu Yesu Kristo. Biblia inamfunua Yesu Kristo.
Kama nani?
Inamfunua Yesu Kristo. Tuone, je, Yesu Kristo alisema nini?
Mm.
Alisema nini? Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 29. Hebu tufunulie kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 na ule mstari wa 29.
Mathayo 11 na ile fungu la 29. Hapa neno la Bwana linasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Aha, kumbe Yesu Kristo anasema kwamba tumfuate yeye, kwamba tujitie nira yake, tujifunze kwake.
Kwake
Kumbe kila kitu ambacho tunakifanya kama Wakristo inatakiwa tujifunze kwa nani?
ndio kwa Yesu.
Kwa Yesu Kristo. Sasa kama inatakiwa tujifunze kwa Yesu Kristo, tunamjifunza yeye kama nani?
Mm.
Yeye anasema kama jifunzeni kwangu. Sasa Yesu Kristo anajifunza kama nani? Hicho ndio kitu cha kuzingatia. Je, tunajifunza kwa Kristo yeye kama nani?
Mm.
Tuende kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 na ule mstari wa 6.
Kitabu cha Yohana ya 14.
Sura ile ya 14 na ule mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aha, kumbe tunatakiwa tujifunze kwa Yesu kwa sababu yeye ni kweli, yeye ni njia, lakini yeye pia ni uzima.
Ndiyo. Mm. Yesu. Mm. Kweli, njia, uzima. Amen.
Kumbe tukijifunza kwa Yesu tutakuwa tumejua kweli.
Mm. Mm. Tumejua kweli. Mm.
Tukijifunza kwa Yesu tutakuwa tumepata njia.
Mm. Mm.
Tukijifunza kwa Yesu tutapata uzima.
Uzima
Kumbe kuna faida kubwa ya kujifunza kwa Yesu.
na kujifunza kwa Yesu.
Kumbe hata siku ya leo tunapokuwa tukiendelea na mjadala huu unaohusu ubatizo wa kweli, tunaenda kujifunza kwa Yesu. Je, Yesu alibatizwa ubatizo wa namna gani?
Amen. By the way, Mwinjilisti Dawson, kwa hili fungu ambalo tumelisoma hapa linajieleza wazi na Yesu mwenyewe anajieleza wazi ya kwamba yeye ndiye njia. Kwa hiyo ili sisi tuweze kuiona njia, ni lazima hiyo njia tuifuate kutoka kwa Yesu. Kwa maana gani? Yeye ndiye njia, yeye ndiye kiongozi wetu. Kwa maana gani? Vitu alivyovifanya yeye ni lazima na sisi tuvifanye kama yeye alivyofanya. Lakini vile ambavyo hakuvifanya basi tusivifanye, kwa sababu yeye mwenyewe hakuvifanya. Lakini pia naomba nikwambia kwamba hiyo njia ambayo ni Yesu Kristo ni njia ya kweli, sio ya uongo, ni ya kweli. Inaweza kwamba ni ya kweli. Kwa hiyo ndugu mpendwa na mtazamaji na msikilizaji wa Hope Alarm TV, nipende kukwambia kwamba njia ya Yesu ni ya kweli na haiishii tu kuwa ya kweli, Dawson, inaleta uzima.
Njia ya kweli ya Yesu Kristo inaleta uzima. Kwa hiyo tukijifunza njia za Yesu Kristo tutapata nini?
Tutapata uzima wa milele.
Tutapata uzima. Sasa kama tukijifunza kwa Yesu tutapata uzima, tunaenda kuangalia, je, yeye Yesu ambaye si ni wa Kristo, yeye alibatizwa ubatizo wa Hebu twende sasa tufunulie sasa kwamba alibatizwa ubatizo wa namna gani?
namna gani? Mwinjilisti Dawson, kwa faida ya ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tufungue kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, Mwinjilisti Dawson. Mathayo 3 na lile fungu la 13. Tuone hapo. Mathayo 3 na lile fungu la 13.
Na mtazamaji pia anayetufuatilia, mtazamaji unaweza ukafuatilia nasi ukafuatana nasi katika kitabu cha Mwinjilisti Mathayo sura ile ya 3 na ule mstari wa 13.
Hapa tunakutana na Yohana Mbatizaji akibatiza watu. Na wakati huo Yesu alikuwa akienda kwa Yohana. Kuanzia fungu la 13 ambapo tunasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Anaposema kwamba akamkubali, kuna kwamba akambatiza. Sasa sikiliza fungu la 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Na tazama, mbingu zikamfunukia. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Kuna lugha hapo ambayo imetumika hapo kuna Bright. Tulipokuwa tunasoma Biblia hapa kwamba akapanda kutoka majini. Aha, akapanda kutoka majini. Aha, kumbe Yesu Kristo alibatizwa ubatizo wa maji
mengi, ndio maana akapanda kutoka majini. By the way, hauwezi ukapanda kutoka motoni.
Kwa kweli
hauwezi kupanda kutoka kwenye kikombe, kwamba hauwezi kupanda kutoka kwenye birika au beseni, hauwezi kupanda kutoka kwenye bendera, hauwezi kupanda kutoka sehemu yoyote isipokuwa tu unaweza kupanda kutoka majini. Kwa maana gani? Ulikuwa ndani ya maji, sasa unatoka unapanda. Ndio maana halisi ya hili fungu kwamba Yesu alipanda kutoka majini, kuna kwamba alikuwa amezamishwa na sasa anapanda. Haleluya, Amen.
Amina. Anapanda kutoka majini. Kumbe hapa Yesu alibatizwa ubatizo wa maji mengi, kwa sababu tuna kwamba yeye anapanda kutoka wapi?
Wa maji mengi, Kutoka majini.
Kutoka majini. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, tumeshamuona Yesu Kristo kama Wakristo ya kwamba Yesu yeye Alibatizwa ubatizo wa majini, ubatizo wa maji mengi. Na ndio maana hapa tumeona kwamba Yesu anapoenda kubatizwa na Yohana, anabatizwa, na anapomaliza kubatizwa Biblia inasema kwamba alipanda kutoka wapi?
Kutoka majini.
Kutoka majini. Bwana Bright, je, vipi Luka anazungumziaje kuhusu swala hili?
Naam. Nadhani Luka analielezea hili pia. Luka hajakaa kimya. Amezungumza hili Luka katika kitabu kile cha Luka 3 fungu la 21 mpaka 11. Luka 3, sijui kama umefika Luka Dawson. Luka 3 fungu la 21.
Luka 3 fungu la 21.
Naam, Dawson. Biblia inasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua, sauti kutoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe.
Wow. Aha. Kumbe tunao kwamba Yesu anabatizwa. Mstari wa 21, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa.
Batizwa.
Hapa kama na Yesu naye amebatizwa.
Batizwa.
Hapa sasa nashawishika tuweze kujifunza tunaposema ubatizo maana yake ni nini? Ubatizo maana yake ni ili mtazamaji wetu muda na masaa haya aweze kuelewa ubatizo ni nini. Tunaposema kubatiza, huwa unaeleweje?
Mwenyezi Joseph, tunapozungumza kubatiza, maana yake ni kuzamisha. Ndiyo maana halisi ya ubatizo. Yaani batizo, by the way, ni neno ambalo linatokana na neno la Kigiriki ambalo linamaanisha bapto. Unaona, baptizo. Maana halisi ya neno baptizo ni zamisha, tosa ndani ya maji mengi. Ndio maana halisi ya neno ubatizo. Limetolewa kwa lugha ya Kigiriki inayosema baptizo.
Zamisha kitu nakizamisha.
Zamisha
Nikichukua simu nikaiweka ndani ya maji nimeizamisha.
Umeizamisha, umeibatiza.
Nikichukua gunzi nikaizamisha kwenye matope, nikaliweka kwenye matope nimelizamisha. Sababu nimelizamisha, ile neno zamisha ndani ya
ndani ya maji mengi. Sio machache Mr. Ni mengi. Kuna mwingine sitaka kutazamaji mwingine sitaka kufikiria kwamba labda akichukua kitu akakizamisha kwenye beseni akafikiria kwamba ule ubatizo. Hapana, ni ndani ya maji mengi.
Kwa tukija katika maana halisia ya ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji. Aha, kumbe hata Yesu naye alizamishwa ndani ya maji.
Ndani ya maji.
Yesu alizamishwa ndani ya maji. Na ndio maana Biblia ikasema kwamba akapanda kutoka wapi?
Kutoka majini.
Majini. Hayo maneno ambayo tumeyasoma, ndugu mtazamaji, yanatoka kwenye Biblia Takatifu ambayo tumeambiwa kwamba ndiyo kweli, watakasa kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Lako ndio kweli.
Yohana, Yesu Kristo anasema kwamba watakasa kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kitabu cha Zaburi 119 na mstari 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Kwa neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu Kristo mwenyewe kama anavyojifunua yeye mwenyewe katika kitabu kitakatifu, yani Biblia, anabatizwa ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, ambao kimsingi ndiyo maelekezo kwetu kama alivyotuambia kwa kitabu cha Mathayo 11:29 ya kwamba tujitie nira yake tujifunze kwake. Kwa hata sisi inataka tujifunze kwa Yesu Kristo kwa kubatizwa ubatizo ambao yeye pia alifanyaje? Alibatizwa. Biblia inasema kwamba tujifunzeni kwangu, maana yake ni kwamba kile ambacho alikiishi Yesu katika maisha yake kifanyike kuwa cha kwetu. Ndio maana tujifunze, bila shaka ni hivyo. Ndio maana tujifunze, kujifunza kwake, yale njia ambazo alizipitia, nyayo
Alipitia, na sisi tupite kwa hizo hizo njia.
nyayo ambazo alizipitia yeye, na sisi tuzipitie njia hizo hizo. Kwa kama na yeye alibatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, hata sisi Inatakiwa tubatizwe kwa maji mengi.
Mengi.
Bwana Bright, wewe ulibatizwa?
Nilibatizwa.
Ulibatizwa ubatizo aina gani?
Nilibatizwa ubatizo wa maji
Mengi. Hata mimi nilibatizwa ubatizo wa maji mengi.
Naam.
Kwa hiyo mimi nimebatizwa ubatizo ambao Yesu pia alibatizwa.
Amen.
Nami kwa kuungana na rafiki yangu mwenyekiti wa ASA Chatoteki, tunaungana kukashauri ndugu mtazamaji, kama ulishabatizwa ubatizo wa kuruka moto, hujabatizwa.
Mm. Mm.
Kama ulibatizwa ubatizo wa kuchapa viboko, huo sio ubatizo.
Mm.
Maana halisi ya ubatizo ni kuzamisha. Sasa kama ulichapa viboko, hujabatizwa. Kama ulinyunyiziwa maji kichwani, haujabatizwa. Kama ulipita chini ya bendera, hujabatizwa. Kama ulioshwa, hujabatizwa. Yaani hizo sio batizo. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alibatizwa ubatizo wa nini?
Wa maji mengi.
Wa maji mengi. Kwa vivyo hivyo na sisi, kwa sababu amesema tujitie nira yake tujifunze kwake, na sisi tunataka tujifunze ubatizo wa maji mengi, kwa sababu yeye Yesu Kristo ndiye kielelezo chetu.
Mengi.
Inatakiwa tufuate kile ambacho yeye alifanyaje, alikifuata. Ndugu mtazamaji, nipende kumuuliza Bwana Bright, hivi ubatizo, hivi ushakufikiria aliyeanzisha ubatizo wa kunyunyiziwa maji?
Naam.
Hivi ushakufikiria kitu kama hicho? Ushakufikiria?
Sasa.
Ushakufikiria kwamba kuna mtu ambaye alianzisha ubatizo huu wa kunyunyiziwa maji?
Naam.
Hivi ushakufikiria huyo mtu ni nani? Bila kuna mtu.
Mm.
Hiki pia mpenzi mtazamaji, tunaweza kumwambia kwa faida yake ya kwamba yupo ambaye alianzisha ubatizo wa kunyunyiziwa maji.
Naam. Mm. Mm.
Ndugu mtazamaji, sikia hiki. Aliyeanzisha ubatizo wa kunyunyiziwa maji sio Yesu Kristo, wala hakuna mtume wowote, hata mtume Paulo, ukifuatilia historia yao, hawakubatizwa ubatizo wa kunyunyiziwa ndani ya maji, kwa kunyunyiziwa maji, hawakubatizwa ubatizo namna hiyo.
Sio Yesu. Mm.
Aliyeuanzisha ni mpagani mmoja mwabudiwa ambaye alikuwa ni Kaisari wa Kirumi kipindi cha Roman Empire, anaitwa Konstantino.
Mm.
Konstantino alipoona Wakristo wametoka katika eneo lake la utawala na wamekimbia kwa sababu ya mateso ambao wafalme ambao walitangulia kabla ya Konstantino walivyokuwa na watesa Wakristo wakakimbia, Konstantino alifanya mapatano na Wakristo akiwaambia warejee, na ili kuwaaminisha, Bwana Bright, ili kuaminisha Wakristo aliamua kubatizwa ubatizo nusu.
Mm.
Yaani huku sio kwamba alikuwa anaenda kujiunga na Ukristo, ila alibatizwa ili kuwaridhisha, ili kuwavuta wakae kwenye utawala wake, yani waende kukaa Rumi, wasitoke nje ya Rumi.
Mm.
Kwa nini alifanya hivyo?
Ndio, ndio.
Kwa sababu Wakristo kipindi hicho walikuwa ni wachapakazi, kwa walikuwa ni waaminifu kulipa kodi kwa nani?
Mm.
Kwa Kaisari, kulipa kodi.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inafanya maendeleo ya Rumi yaweze kuwa makubwa. Sasa walipokimbia maendeleo yakadorora. Ilipodorora ndipo Konstantino akaja kugundua, kumbe shida ya Kristo wamefanyaje?
Mm.
Wamekimbia. Ngoja nijifanye kubatizwa ili kuwaridhisha, ili niwapatie support.
Mm. Mm.
Sio kwa lengo kujiunga na Ukristo, kuwaridhisha tu.
Kuwaridhisha.
Kwa hiyo hata ubatizo wenyewe aliobatizwa nao aliwashurutisha Wakristo kipindi hicho waweze kumbatiza ubatizo tofauti na zile batizo ambazo Wakristo wengine walikuwa wanabatizwa.
Mm. Hau. Mm.
Kikawaida ubatizo ambao ulikuwepo kipindi hicho ulikuwa ni ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, lakini yeye Konstantino, kwa sababu yeye ni mfalme, ili kulinda heshima yake asionekane kana kwamba ajidhalilisha, Konstantino akasema mimi tu mninyunyizie wapi? Kichwani, mninyunyizie kichwani. Kwa hiyo Konstantino yeye akabatizwa ubatizo wa kunyunyiziwa kichwani. Ubatizo mimi huwa naweza kuita ubatizo wa kisanii. Sasa hiyo ikachukuliwa ikaingizwa ndani ya baadhi ya makanisa wakawa kubatizwa kwa namna hiyo, lakini habari njema ni kwamba upo ubatizo wa kibiblia ambao ni sahihi, na wenyewe tumeona kwamba ubatizo wa kibiblia ndio ubatizo ambao Yesu Kristo alibatizwa.
Mm.
Vivyo hivyo kama Wakristo inatakiwa tufuate ubatizo ambao Yesu Kristo anafanyaje, amebatizwa.
Ubatizo. Mm.
Labda kitu kingine, labda kitu kingine, kitu kingine, labda kitu kingine, Kitu kingine, je, mitume nao walibatizwa batizo namna gani?
Mm. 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 Bila shaka Mwinjilisti Dawson, mitume na wenyewe walibatizwa ubatizo wa maji mengi. Na naomba nikuthibitishie hili ndani ya kitabu kile cha Yohana 14 fungu la 40.
Yohana 14.
Yohana 10 na lile fungu la 40.
Kitabu cha Yohana sura ile ya ngapi?
Ya 40.
Sura ile ya ngapi?
Ya 40.
Sura ya 40.
Yohana 10:40.
Yohana sura ile ya 10 na ile mstari wa 40.
10 wa 40. Sura ya 10 fungu la 40. Biblia inasema akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko. Sikiliza, na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyosema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Nao wengi wakamwamini huko. Kwa maana gani? Walimwamini wakabatizwa. Lakini pia Mwinjilisti Dawson, nadhani hiyo haitoshi tu kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji wetu. Naomba tuende katika Matendo 8:38 ambapo na Filipo huyu. Filipo huyu naye nadhani alikuwa ni miongoni mwa wale mitume nadhani. Tukienda Matendo 8, Matendo sura ya 8 na lile fungu la 38. Tunakutana hapa na kisa kifupi cha huyu Filipo.
Matendo 8:38
38 ambapo anasema kwamba akaamuru lile gari lisimame. Walikuwa katika safari, Filipo huyu anasema kwamba akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kumbe Filipo alibatiza. Lakini nasema kwamba kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akafurahi.
Filipo huyu bila shaka alikuwa ni mtume, ndio alikuwa ni mtume na alikuwa ni mtume Filipo huyu, na tunaona kwamba mtume pia naye anabatiza.
Naam, ndio Anabatizwa.
Hapo kuna kitu hapo, kuna lugha imetumika ili mtazamaji wetu aweze kuifahamu, baada ya mtazamaji anatufuatilia hapa live.
Ndio. Naam.
Kuna kitu ambacho tunatakiwa akifahamu. Kuna lugha ambayo imetumika hapa kwamba kisha walipopanda kutoka wapi?
Majini.
Majini. Halafu Sasa 38 anasema hivi, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini.
Fungu la 39 hilo.
Unaona kwamba unateremka majini, halafu nani Filipo anapomaliza kumbatiza yule towashi, anapomaliza kumbatiza towashi, wanapanda kutoka wapi?
Majini.
Wakati Filipo anaenda kumbatiza, walikuwa wanateremka kwenda wapi?
Majini.
Na wakati Filipo anamaliza kumbatiza, wanapanda Majini.
Kutoka wapi?
Aha. Kumbe hata wakati wa mitume ubatizo uliokuwepo ni ubatizo wa kuzamishwa ndani ya nini? Ya maji mengi.
Amen.
Ndugu mtazamaji wa Hope Alarm TV, ninakusihi muda na masaa haya, fuata ubatizo wa kweli wa Biblia.
Amen.
Ubatizo wa kweli Yesu anatusihi tujifunze kwake.
Amen.
Yeye alibatizwa kwa maji mengi, lakini pia hata mitume nao wanabatiza ubatizo wa maji mengi. Kufikia hapo, ikiwa imebakia sekunde kadhaa ili tuhitimishe nusu saa baada ya kuanza mjadala huu. Nusu saa inakaribia kuisha. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, tunapenda tuhitimishe. Na kama una swali nipende tu kukualika kama una swali ndugu mpenzi mtazamaji, sehemu ya kuandika comment unaweza ukauliza swali lako. Sehemu ya kuandikia comment unaweza ukauliza swali, halafu tutakapokuwa tukipitia comment tutaweza kujibu swali hilo kupitia comment zako.
Amen.
Lakini pia kwa namba kama una swali ndugu mpenzi mtazamaji ni 0768512730. Hakuna haja ya kurudia. Ukitaka namba usikie Unaweza ukarudisha nyuma hiyo playback yako ili uweze kusikia namba nyingine tena, au ngoja nirudie tena hiyo kazia, ni 0768 51 27 30.
Amen.
Kupitia namba hiyo utanitafuta. Ukishanitafuta utaniuliza swali nami nitakujibu, au kupitia normal text unaweza text swali nikakujibu vizuri kabisa kwa mujibu wa neno la Bwana linalosema, ndugu Bright.
Amen.
Lakini endapo utasema hakuna haja ya kutumia namba, comment hapo chini swali lako na mimi nita comment kwa kujibu.
Oh. Amen.
Wapendwa, Biblia inasema hivi. Hebu Chia Bright, hivi unaweza ukabatizwa bila kuamini kweli?
Hapana, haiwezekani.
Kitabu gani hicho? Marko 16. Hebu tuangalie kitabu cha Marko 16 tuone.
Marko 16 fungu
Mstari wa 16.
aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aha, kumbe kila anayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Amen.
Ndugu mtazamaji unayefuatia kipindi hiki, huenda tunaongea na wewe, huenda hujamwamini Yesu Kristo, huenda hujamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mtu wa namna hiyo anahitaji ushauri. Wewe unaweza kumshauri nini? Hebu unaweza kumshauri mtazamaji wetu kwamba ni hatua gani aichukue ili aweze kuamini Yesu Kristo, au unaweza kumshauri kitu chochote kile? Kwa hiyo mtazamaji, kwa yule mtazamaji ambaye aliamini Yesu Kristo, wewe unamshaurije?
Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel TV, hasa unatufuatilia katika somo hili la Ujue ubatizo sahihi, nikushauri na nikutie nguvu ya kwamba umwamini Yesu Kristo na ukabatizwe ubatizo wa maji mengi.
Amina.
Tembelea makanisa wa Adventista wa Sabato, kanisa lote lile la Adventista wa Sabato lililo karibu yako, na ukifika pale waweza kuona uongozi kwa ajili ya huduma ya ubatizo. Ni matumaini yangu ya kwamba ukifika pale utapatiwa hiyo huduma. Lakini pia mtazamaji na msikilizaji, nikutie moyo, nikutie nguvu, uzidi kumwamini Yesu na ukidumu katika imani. Kwa wale ambao walifuatilia somo la Ijue Sabato Sahihi, nadhani Dawson tulidavua kinagaubaga ile siku, tukajua ya kwamba Sabato sahihi au siku maalum ya kuabudu ni siku ya Sabato, na tukasema kwamba ni Jumamosi bila shaka. Kwa hiyo nadhani mafundisho ambayo unapaswa kujifunza bila shaka ni mafundisho ya kanisa la Adventista wa Sabato. Kwa hiyo nikutie moyo uyaamini mafundisho ya kanisa la Adventista wa Sabato na kisha ukabatizwe. Amen.
Aaminie
na kubatizwa ataokoka.
Yaani wewe ukishaamini tu ukabatizwa, wokovu ni wa kwako. Wokovu ni wa kwako. Yesu Kristo anapokuja, wewe ni mbinguni. Yesu Kristo akija tu, wewe ni mbinguni. Kwa hiyo tunakushauri kama hujamwamini Yesu, usile hasara. Usifaidi vitu vya duniani huku hujamwamini Yesu, halafu ukapata hasara ya uzima wako wa milele. Tunakushauri tupenda kuomba. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji.
Amen.
Hata sisi tunakushauri ukimwamini Yesu ubatizwe, ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji.
Amen, amen.
Mungu akubariki. Endelea kufuatia Hope Alarm TV. Unapofuatia Hope Alarm TV, hiki ni king'ora cha matumaini kwa ajili ya masomo mbalimbali ambayo tutayaweka katika mfululizo wa masomo mbalimbali yanayogusa jamii na yanayogusa nyanja zinginezo, mafundisho ya Biblia, unabii, afya, mahusiano. Subscribe ikiwa ni mara ya kwanza.
Ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tukiziweka.
Amen.
Mungu akubariki. Ndugu Bright, tulianza kwa ombi, tumalize kwa ombi.
tumalize Tuombe. Baba mwema mtakatifu wa mbinguni, asante kwa somo zuri la leo. Asante kwa mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Alarm TV. Msaidie anaposikiliza hili somo afanye maamuzi sahihi ya kubatizwa ubatizo sahihi wa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen.
Amen.